Mtazamaji, kwa majina yangu kamili mimi mwenyewe naitwa Mr. Thaombili ama Boniface Mwangalo Walekwa aka 46 Webuye. Hiyo ni my address number ukitaka kunipata. Sasa nataka kuelezea kisa chenye kilitokea. Ilikuwa mwendo wa saa 6 usiku jana, ndio sasa ifike leo sasa venye nimesimama hivi. Mtazamaji, mimi nilikuwa nimelala, wakati yenye nilikuwa nimelala, sasa hiyo nilikuwa na pipi yangu, tumelala na yeye, niko kwa mlima na aputu. Sasa hiyo bibi yangu akiniambia, "Oh bwana, nimwagie ndani." Sasa hiyo wimbo venye ilikuwa hivyo, nje kelele ikasiti. Kelele nikashindwa, Bwana Yesu amezaliwa amani, kuangalia tarehe 25 ichafika. Sasa Yesu Kristo hawezi zaliwa kama ichafika. Sasa mimi nikashangaa nini yenye inaendelea. Nikatuma pipi yangu, huyu ni pipi yangu, that's my brother. Nikawatuma, nikatuma pipi yangu nikasema, "Hey, siuende uangalie shida nini nje, kelele ni nyingi. Labda nini yenye imetokea, at least uniambie pia mimi nikaelewa."
Will you keep quiet?
Bibi yangu akaniambia, "Wewe ni bwanangu na mimi siwezi toka nje, kwani wewe ni muoga aje?" Mimi nikasema, "Ah, unajua heri uende kama umeshika pipi, sasa hiyo ndio sasa wewe upate nguvu ya kupika. Lakini bibi kama wewe umetoka nje, pipi akikuja, huyo mtu pia atamchapa tu." Sasa pipi akaelewa akaenda. Fika mimi nikakaa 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 nikakaa. Sikuona bibi akikuja. Mimi sasa hiyo nikatoka. Nilitoka hivyo, nikaenda nikaangalia shida ilikuwa nini. Bibi yangu pia alienda na akasimia hivyo tu.
Continue.
Sasa venye mimi nilifika huko, nikapata watu wanalia, nini, kuna mwanamke fulani amelala chini. Sasa hiyo bwana yake ameuliwa. Nikashindwa, shida ni nini? Majambazi umekuingia area uka huyu bwana yake ni huyu ndugu ama nini? Kuelezewa. Kumbe huyo bwana alikuwa na mpango wa kando. Na alikuwa amezoea kwenda shoti nyingi sana kwa hiyo pipi. Na huyo pipi alikuwa Mjaluo. Venye nasema hivi. Alikuwa Mjaluo. Sasa huyo bibi anapenda kazi sana. Anapenda kazi, apewe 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 akunywe. Ama haikuwa hivyo? Ilikuwa hivyo, si ndio?
Ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo.
Sasa huyo bwana yake kumbe alikuwa amepiga njia ingine. Na sasa hiyo hakuwa amepea bibi yake venye anampeanga. Huyo bibi alikuwa amezoea nne. Na hiyo siku bwana yake alimpea moja. Sasa hiyo kitu ndio sasa ilishangaa sasa. Huyo bibi akamua na alimuua tu kutumia tu kitu kidogo tu, kifuniko ya pairo na wembe.
Yesu!
Akamua. Sasa venye mimi nilifika huko wanakijiji wamechapa wamechapa. Na hiyo kisa nini, hiyo kisa imezoea sana kutokea sisi. Kama sisi wanaume tunaomba ya kwamba aki wanawake muache kupika wanaume wenu. Hiyo kitu ndio tunaomba tu. Hata bibi yangu alikuwa huyu ndiye alikuwa witness, huyu akakuwa witness. Pia mimi nilienda tu nikafika hapo. Lakini pia mimi nilikuwa kama witness kwa nilipata kama umemchapa, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa hivyo. Sasa bibi yangu anaweza waelezea kidogo watazamaji mkajua.
Mimi wakati nilisikia nduru nikatoka nje. Wakati nilitoka nikasikia nduru, nikafuatilia inatokea pande gani. Kumbe ilikuwa tu kwa jirani tu hapo kando. Sasa mimi kufuatilia kukimbia kuenda huko, nikapata huyu mwanaume ameanguka chini, watu wamejaa. Huyu mbibi alikuwa anajaribu kutoka, kutoroka, tukamshika. Wakati tulimshika nikamuweka slippers, nilikuwa nimetoka na slippers, nikamuweka, akaanguka chini. Sasa ile watu wakakuja mbio mbio. Nikasema hii jambo ni jambo mbaya sana. Unaweza kuwa mwanaume juu ya hiyo.
Hata ndugu brother, pia wewe ongea kidogo watu wasikie venye ilikuwa.
Asante sana brother, ukimalizia hiyo story. Kile kitu nilifika hapo bro, na kitu ilinikera sana kama mimi mwanakijiji. Juu nilifika hapo hiyo mwanamke ameua hiyo jamaa kutumia kifuniko na wembe. Hiyo kitu iliniuma sana, mimi nikatoa kidogo hivi.
Ukamwaga ukamwaga ukaweka.
Nikaweka kuweka juu hata ametosheka. Lakini hiyo kitu si haikunirudi sana lakini haikunirudi sana lakini hiyo
Haikuudhi sana. Sasa mimi nikimalizia hivi, kitu ya kushangaza sana. Bibi yangu aliniacha kwa malazi nikilala na akatoka mbio, alikuwa amevaa tu yani kamata bra, si kamata. Yani sisi kwa Kiluo tunasemanga kamata, yani bra, bra ya kushikilia hiyo nini hiyo kitu nyanya.
Yeah.
Na alikuwa amefana kamisi, alitoka tu hivyo. Mimi nika yani watu walikuwa huko wengi, kuna watoto wenye walikuwa huko wamechaa, mtoto amepepa yani amepepa blanketi, sijui blanketi ilikuwa inaenda kufanya nini. Kama huyu ndugu alikuwa amepepa panga, huyu bibi yangu sijui alikuwa na slippers. Na mimi venye niko hivi, si kweli nimekosa kubeba kitu. Kwa nimebeba msumari na nyundo na randa. Nyundo ya kukongelea msumari ingie ndani na randa ya kumpika randa ili akwesa akwe
Jesus is Lord.
Anyoroke.
sawa, kwa sababu alikuwa anafanya kitu mbaya sana. Na mimi nasema ya kwamba watazamaji, hiyo kisa ilitokea hivyo ndio ilikuwa. Na mimi naomba kitu ya kwanza, kama sisi wanaume, mapipi muache kuchapa mabwana zenu. Hata bwana yako akiwa tu anatoanga moja na uko naye na mtoto, usiwahi mchape. Hiyo jambo linakuuma sasa kama sisi wanakijiji. Lakini ilikuwa hivyo, watazamaji mmesikia, asanteni sana.